Ni mtoto mchangamfu hii leo kinyume na alivyokuwa mwaka jana Hope alipozaliwa na uzani mdogo wa gramu 400 katika hospitali hii ya Kenyatta na kuweka kwenye vifaa vya kumlea kwa miezi 4 kabla ya kwenda nyumbani. Wengi wangefikiri kuwa mtoto Hope asingeishi. Lakini leo mwaka mmoja baadaye, hospitali kuu ya Kenyatta pamoja na wazazi wake wanasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hope alizaliwa pacha na mwenzake aliyefariki punde baada ya kuzaliwa wakiwa hawajafikisha muda wa miezi 9 tumboni. Walizaliwa na takriban miezi 5, jambo liliondoa matumaini ya kuishi.
Hope was hopeless. She was born with only 400 grams. When I looked at her, telling everyone here, I shed tears. I really asked myself, why did this happen to me?
Baby Hope is our hope, and there is no much words that we can use to explain all this joy and happiness.
Hope hajapata matatizo yoyote kama watoto wengi wanaozaliwa kabla ya muda, hasa uzani kama wake. Kulingana na madaktari, ni nadra kwa watoto wanaozaliwa na uzani kama huu kuishi.
This extreme preterm has so many complications because most of the organs have not developed well, maturely.
Madaktari hapo wanahofia kuwa idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao inaongezeka kila uchao. Katika wodi hii tayari wengi wa watoto waliozaliwa hapa wamezaliwa kabla ya wakati wao. Agnes Penda, KTN Leo.